Bado tupo hapa katika uzinduzi wa hii EP ya msanii kutoka Stone Town Records anafahamika kama Brand Boy, na of course moja kati ya wageni waliofika sasa hivi ni pamoja na mwimbaji kutoka hapa visiwani Zanzibar anaitwa Wike. Last time tulipiga na story kwenye Hot Power, leo tupo naye Wike. Yes, you see Wike huyu hapa tayari ameshafika katika onyesho hili ama tamasha hili la uzinduzi wa EP ya Brand Boy. Wike, mambo vipi?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Nani amesimamia muonekano kwa siku ya leo?
Myself.
Oh wow. Upo vizuri kwenye sekta hiyo.
Asante.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
It feels good. Nilikuwa natamani siku ifike, najisikia vizuri sana, nimefurahi. Maandalizi nimeona mazuri, tumepokelewa vizuri, so I'm impressed. Yeah.
Brand Boy unamfahamu, ni kijana wako pia naweza kusema hivyo, ni mwanao. Kitu gani ambacho unataka aweze kukileta kipya kwenye industry ambacho unahisi kimemiss?
Vimemiss vitu vingi vipo, tunataka kuviona, tunataka kuona ukuaji kwenye masuala ya production, tuone afanye audio kali. Tunataka kuona afanye video nzuri, mziki wetu utambulike kwa sababu watu wanauchukulia wa kawaida sana. Kwa hiyo inabidi afanye kitu cha tofauti ili watu wauchukulie kiuzito zaidi. Kwa hiyo nataka kuona video, nione zitakuwa ziko katika hali gani, na pia ye mwenyewe nataka kuona improvement zake kuanzia sasa hivi, kwa sababu amefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo nataka kuona hiki kitu kinaendelea kwa namna ipi. Yeah, I'm just curious. Unajua, najisikia vibaya naumwa, lakini nimefika kwa ajili yake. I promise him kwamba nitakuja, lakini najisikia kweli vibaya, nitamani hata nilale.
Pole sana na karibu katika show.
Asante, asante sana.
Anaitwa Wike, ni msanii wa hapa nyumbani Zanzibar by the way, na juzi kati tulipiga na story kwenye Hot Power. Leo pia naye ni moja kati ya wageni waalikwa waliotimba katika event hii ya uzinduzi wa EP ya msanii Brand Boy kutoka pale Stone Town Records.
MiniTalk, just do it.